Siku ya Jumatano ambapo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutunyunyizia hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutubariki nalo. Na ninaamini ya kwamba ni neno ambalo litaweza na kukubariki kwa asubuhi ya leo, na asubuhi yako haitakuwa ni la kawaida tena, bali litakuwa ni la baraka. Hivyo basi karibia katika runinga yako ili tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Yesu asifiwe. Ningependa ili tukapate kusoma neno la Mungu siku ya leo, sababu Mungu ametubarikia na siku njema, siku ya furaha. Penda tusome neno la Mungu katika kitabu cha Marko Mtakatifu, sura ni hiyo ya 4, mstari huo wa 35 tutasoma kufika 41. Neno la Mungu linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaacha kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shelti, amelala juu ya mto. Akamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Namna hamna imani bado? Akaingiwa na hofu kuu. Akawaambia, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Baba wetu wa mbinguni, bariki neno lako na wacha Mungu likafae katika maisha yetu. Tumia Roho yako Mtakatifu ili akatufunza yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu siku ya leo Mungu ameandaa kwetu ili tukapate kulizungumza. Ningependa leo ili tukapate kujifunza uwepo wa Bwana katika maisha yetu, uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na mahali tumesoma tunaona wana wa Israeli, wanafunzi wa Yesu. Biblia ya neno la Mungu limetueleza Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake katika jioni moja, akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo, na wakachukua vyombo vyao vya kuvuka. Na katika kule kuvuka, Yesu alikuwa amekaa nyuma ya chombo. Wana wa Israeli, wanafunzi wa Yesu wakakuwa katika hali ya kusukasuka. Yesu alikuwa amelala. Wanafunzi wa Yesu wakaanza kuona chombo kikiyumbayumba. Wanafunzi wa Yesu wakaona dhoruba katika chombo kile, na wakaenda kuamsha Yesu. Na Yesu alipoamka alikomesha dhoruba na kukawa shwari kabisa. Na kuna maswali ambayo Yesu Kristo anauliza wanafunzi wake, mbona hawana imani? Mbona wamejawa na hofu? Kumbe wanafunzi wa Yesu hawakujua Mungu Yesu Kristo ana uwezo akakiwa katika chombo kile. Yesu akiwa na wao hawangepaswa kuwa na hofu. Kumbe wanafunzi wa Yesu hawakuwa na ile imani ya kwamba Yesu akiwa katikati yao hawangekuwa na shida. Hivyo Yesu Kristo akawauliza, mbona hawana imani? Mbona wako na hofu? Na hiyo swali hata siku ya leo tunaweza jiuliza, kwa sababu mambo mazito, changamoto za maisha, mambo yanaendelea katika boma hilo lako, katika kijiji kile chako, mambo yanaendelea. Swali ni hili, mbona tuna hofu? Tunaye Yesu ambaye ni muweza wa yote, tunaye Yesu ambaye ni tegemeo letu, mbona tuna hofu? Mbona hatuna imani ya kwamba yule Mungu tunayemwabudu ni muweza wa yote? Wanafunzi wa Yesu wakawa na shida, na siku ya leo ningependa tujifunze, Mungu ni Mungu wa uweza. Mungu ni Mungu ambaye ni tegemeo letu. Na wanafunzi wa Yesu walijua ya kwamba hata kama Yesu amelala, akiisha kuamka, hakika dhoruba itakoma. Hiyo ina maana ya kwamba Yesu Kristo akiwa pamoja nasi, Mungu akiwa pamoja nasi, dhoruba zitakoma. Maisha yetu yatakuwa maisha ya furaha, sababu hata kama dhoruba zitakuja, hakika kuna furaha baadaye. Wanafunzi wa Yesu wakanyamaza kwa sababu wameona mkono wa Mungu. Kumbe Yesu akiwa katikati yetu hakuna kuogopa, kuna tumaini lisilo yumba yumba. Hivyo maisha yetu ikijawa na changamoto, ikijawa na misukosuko, tumtumaini Yesu, maana tutashinda. Tukiwa na Yesu hatutashindwa, tutakuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa pamoja nasi, hakika tutaona mkono wa Mungu. Haijalishi situation ya shida yako iko vipi. Wanafunzi wa Yesu shida yao ilikuwa chombo kikiwa kinayumba yumba. Hiyo ndio shida ilikuwa na wanafunzi wa Yesu. Na sisi kunayo situation ama kunayo changamoto ambayo inaumiza moyo wako, ambayo inaumiza familia yako. Muite Yesu. Bado Yesu wako pamoja nasi. Muite na Mungu atatengeneza hiyo changamoto kwako kuwa furaha. Na jambo ambalo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ningependa kukukumbusha ni kwamba ni kujua ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye hadhihakiwi. Hata kama shida iko vipi, mtumaini yeye, hata kama itachukua muda, mtumaini yeye na usitegemee akili za binadamu. Wengi wetu wamepotezwa na watu, wakiangalia tu wanaona ya kwamba hili linawezekana kwa binadamu. Binadamu hana uwezo wowote katika shida yako, lakini ukimtegemea Bwana utaona uweza wake, utaona uwezo ndani ya shida yako, sababu umemtegemea tu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa 41, wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe. Hata wao wakashangaa na wakaambiana, hapa kuna mtu ambaye ana nguvu na uwezo, hata bahari na upepo unatii. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo shida ambazo husikia sauti ya Bwana. Changamoto, misukasuko, Mungu akinena inasikia. Tumaini huyu Mungu ambaye Mungu ni Mungu wa maana sana katika maisha yetu. Kwa nini utegemee nguvu za binadamu? Kwa nini utegemee nguvu zako? Tegemea Mungu. Mpe Mungu vita vyako na hakika atapigana. Pea Mungu nafasi katika boma lako na hakika utaona nguvu za Mungu. Wanafunzi wa Yesu wakaambiana kwa mshangao, nini hii imetendeka? Hata bahari na upepo zinatii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa amani na ni Mungu hataki mpendo wake ahangaike. Kama unategemea Mungu, hakika utaona nguvu za Mungu. Mtegemee tu yeye peke yake. Usitegemee njia zako, usitegemee njia za binadamu, mtegemee yeye tu na hakika utaona nguvu za Mungu. No matter situation iko vipi, no matter mambo iko vipi, mtegemee tu yeye na hakika utaona nguvu za Bwana, na hakika utaona Uweza wake, sababu ukiisha kumtegemea atapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Atapigana vita na utaona ushindi, utaona nguvu zake, maana ni yeye tegemeo letu. Bwana abariki neno lake. Amina. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa kunena nasi kupitia kwa neno lako. Mungu wetu wa mbinguni, tumeona ya kwamba wewe unao uwezo wa kukomesha na hata kutuliza bahari, kutuliza upepo, unazo nguvu. Ninaomba kwako na ili Bwana ukakomeshe dhoruba zile ambazo mtazamaji wa Undugu TV anazozipitia, kwa sababu wewe unazo nguvu. Hakika Bwana, komesha ili mtazamaji wako akapokee nguvu mpya, akapokee njia mpya katika maisha yake. Asante kwa kunena nasi, bariki neno lako, bariki sisi zote, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Uwezo wa Yesu kuwepo. Yaani uwezo wa Yesu kuwepo mahala popote pale. Katika maisha yetu yamejawa na misukosuko tofauti tofauti. Changamoto ni nyingi tu, mambo ni mengi, yaani majaribu hata yapo kwa wingi. Na Yesu Kristo wakati ambapo tumeweza na kumkaribisha na kumpea nafasi ya kwanza, yuko tayari kabisa ili akaweze kutuliza kila kitu. Tumeweza na kufundishwa na kuona ya kwamba yani wanafunzi walijawa na uoga, waliweza na kumlilia Yesu Kristo wakati ambapo walikuwa yani katika bahari. Waliona ya kwamba maisha yao yameisha, yani wamemalizwa. Sasa ni hayo na ni hayo tu, hakuna hata kuvuka. Wakaona ya kwamba watamaliziwa katika yale maji, yataweza na kuwameza. Lakini wakaweza na kuendea Yesu Kristo na kumuuliza, nje, yani umepumzika, umelala tu na sisi hapa tunaangamia. Lakini Yesu yani kuamka tu, aliweza tu na kuinua mkono na akaweza yani na kuamrisha bahari ikaweza na kutulia, na iliweza na kutulia, na utulivu ukarudi. Bahari ikaweza kuwa na utulivu. Mtazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo tumeweza na kufundishwa katika misukosuko ya kimaisha, katika changamoto zile ambazo huwa tunapatana nazo, yani Mwenyezi Mungu yuko tayari kabisa na ikiwa tumeweza na kumpa nafasi ya kwanza, maana tumeweza na kuona ya kwamba yani mnafaa zaidi wakati ambapo Yesu Kristo yuko karibu na uwepo wake uko katikati yetu. Tutaweza na kuona ushindi wake, tutaweza na kuona nguvu zake kama vile ambavyo wanafunzi wake waliweza na kuona. Hivyo basi haijalishi ni kipi ambacho unakiona mbele yako. Haijalishi unaona giza, unaona nini mbele yako, Yesu Kristo yuko tayari kabisa ili akaweze yani na kuonyeshana mwangaza, kukuonyesha mwangaza katika kile ambacho unaona kwako kimekuwa ni giza. Yesu Kristo yuko tayari kabisa ili akaweze kutuliza kila kitu. Sijui ni kipi ambacho umepatana nacho. Unaona ya kwamba ni kama unajiuzuru, yani ni kama unainua mikono kusema ya kwamba nimefika mwisho, siwezi nikaendelea. Hapana, usione uwezi ukaendelea, lakini ona ya kwamba ukishinda. Wanafunzi waliona ya kwamba ni kama wataishia pale baharini, waliona ya kwamba ni kama hawataweza na kuvuka salama, lakini maana Yesu Kristo alikuwepo, mambo yakatulia. Bahari ikamsikiza, yani wakashangaa, ni nani huyu mpaka bahari inamsikia? Dhoruba ni hili. Yani tulikuwa tunaona hiki na kile, lakini mambo yametulia. Hata wewe mpenzi mtazamaji, ya kwako yatatulia. Mpe Yesu tu nafasi, ya kwako yatatulia, maana Yesu Kristo yupo na unaendelea na kumtumainia. Barikiwa na uwe na siku njema, na tupatane kwa marudio hiki kipindi hapo jioni.
Bye bye.